Kwa mujibu wa Millard Ayo.
Hivi jana mbona nimeposti clip ya Lulu ambayo anasema mimi ni crush wake wa miaka mingi, au mnataka mpaka vitu vingine tuviweke wazi? Mimi ni mtoto wa kiume, mimi nina koromeo, sijui unanielewa. Si kila kitu ambacho mwanamke amekifanya nikianike hewani, hayo ni mambo ya kishoga. Mimi sina hizo pigo, lakini siwezi kutolerate disrespect kutoka kwa mtoto wa kike ambaye anatembelea shape fake, kwa sababu mimi naona ni kama boxi tu linacheza pale, umenielewa? Kwa hiyo hiyo disrespect siwezi kuipata kwa mtu ambaye hata yeye mwenyewe hajiamini, confidence hana, anaenda anajitengeneza.
Kwa
Sasa mimi tunaongea nini wakati mimi mwanaume nilokamilika, siendi gym, sifanyi nini, ila dada zao wanakoma.
Hemed, kwa hichi kinachoendelea watu wanaweza kudhani ni kiki kwa sababu hauna historia hiyo.
Ndio
Historia ikubebi kabisa.
sasa ushangae kwamba mimi sifanyagi hizo pumbavu. Mimi always when I do my interviews I talk about myself, lakini ukiona imefika point mpaka manzi nampunguza, just know kuna huge disrespect. Kama nilivyosema, siwezi kuisema hadharani amesema nini kwa sababu it's something personal, lakini yule manzi hana adabu, na hiyo ndio sababu sitaki kufanya naye kazi. So siku expect yeye ange show up hapa. Mimi nilijua ya kwake tarehe 18, ya kwangu mimi leo. Sana shangaa wamemleta kufanya nini? Kwa hiyo nimeona kama nimevunjiwa heshima. That's the reason why nimeondoka kwenye press.
Kwa sababu
And now wanasema tarehe 18 na mimi niwepo, mimi naenda kufanya nini? Tarehe 18 ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia na yeye hakupaswa kuniingilia mimi kwenye territory yangu.
Labda kuambiwa pia.
Today was my day, na ndio maana umeona set imeanza, press mlianza, hakuwepo yeye, si ndio? Mimi si ndio nilikuwa ninatambulishwa pale. Kwa nini aje kuingilia kwenye press yangu? So yeah.
Hemedi, lakini in case ikitokea labda wakataka miamalize, uko tayari wewe?
Siwezi.
Kwa sababu gani? Ni kitu gani kibaya
Mimi kuna watu nilishawapunguza, siwezi kufanya nao kazi na wanajijua, siwezi kuwataja majina. So huyu naye ameingia kwenye mfumo.
Kwa jinsi ambavyo unasema una clip ya Lulu Diva anasema wewe ni crush wako na nini,
Nimeiposti kwenye peji yangu ipo.
pengine labda aliwahi kukutaka kimahusiano, labda
Sasa ndo mjiulize, mtu ambaye anasema huyu crush wangu miaka mingi na nini na tangu sijatoka. Sasa wewe unafikiri kuna nini hapo?
Hemedi, hapo tumeongea na Lulu Diva, amesema ni mara nyingi na mpaka sasa ana DM zinaonyesha kwamba unamtaka kimapenzi, sio mara moja, sio mara mbili.
Au kazionyesha, azionyeshe basi. Azionyeshe tuone hizo DM ambazo yeye anasema kwamba mimi nimeshamtongoza. Mimi ninachokijua Lulu ananitaka mimi. Na kwa bahati mbaya mimi nilikuwa siwezi kutembea na mademu ambao hawana nyama. Nafikiri hata hiyo kwenda kujichonga shape labda ni impress mimi. Lakini sasa mbaya zaidi ni kwamba mimi maboksi siwezi.
kwamba amefanya surgery kwa ajili ya kukuimpress.
Ukute kwa sababu nishamkataa sana. Ndio maana najiuliza hizo DM ziko wapi, azionyeshe. Ila mimi za kwake ninazo, ila mimi ni mwanaume, siwezi kumdhalilisha yule mtoto. Yeah, hivyo nimeongea kiume, lakini kwenda into details kuwaonyesha kabisa eti udemu ananitoka, mimi nafikiri hata wanaume wenzangu watu nielewa. So I won't go that far, ila kama yeye anazo na yeye mtoto wa kike anajiamini, azionyeshe.
Baada ya interview yako Lulu Diva alisema hataki kukutafuta, atafanya ya kwake na yeye akwambie vya kwako. Alikutafuta pengine kukwambia hiki kinachoendelea sikitaki.
Hawezi kuniambia kitu. Sasa mimi na tunaongea nini? We don't have connection, hatunogi pamoja. Alafu unajua mwanaume siku zote ni kiumbe bora, na ndio maana kiliumbwa kwanza, alafu mwanamke akaja akatoka kwenye ubavu. Tunapaswa tuwaheshimu wanawake, lakini sidhani kama heshima inarudi kwa mwanamke ambaye na yeye anakosa heshima. Lulu amekosa heshima, simtaki, simsikii. Jamani, I think it's enough, me I have to go.
Kuna mwanamke mwingine amewahi kukufanyia disrespect kama ya Lulu Diva unayodai location?
Location wapo mbuzi mbuzi wengi na nishawapunguza. Aga.
Na wote wanakuwaga wanakutaka kimapenzi.
Not necessary wote, lakini wapo ambao wanakosa heshima tu. Unajua kuna misingi mingi ya kazi. Mtu anapotoka kwenye misingi ya kazi, mfano manzi anachelewa kufika location, anakuja baada ya masaa 4 5, watu mmeganda, hiyo ni disrespect. Kwa hiyo wapo ambao sio issue za mapenzi, issue nyingine tu za kutokuwa na nidhamu katika kazi.
Okay.
Lakini kwa yeye mimi nadhani ni ananitaka, lakini anatafuta engo ambayo ananiona Mnyamwezi sina interest.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho akifanya labda pengine kukuomba msamaha au nini ambacho kitakufanya wewe umsamehe, labda umweke kwenye nafasi ya kawaida kama aliyokuwa mwanzo?
Mimi siwezi.
Samehe 7 mara 70 she.
Kama nilivyowapunguza wengine wanajijua, na yeye ameingia kwenye list. Sitaki.
Samehe 7 mara 70 she.
Na sitaki.
Itoshe.
Mimi mmemwona, mmeiona bodi ile? Ndo Lulu mnamjua.
Yuko mashallah sasa hivi lakini.
Sasa yule ndo Belinda Mwakijambile. Naomba niende ndugu waandishi.
Itoshe kusema handsome unakuponza Hemedi.
No, handsome sisemi kwamba unaniponza kwa sababu mama ndo amenibariki, mama amefanya chaguo. Unajua sisi handsome boy mama zetu walituuzaa wakiwa wanatabasamu, ndio maana tumetoka hivi. Sasa Lulu nafikiri hilo lina stress kupata mtu ambaye ana muonekano kama wangu, labda ndio maana anatapatapa.
Yeah, sasa maskini ya Mungu sijui wamemtengeneza tengeneza vibaya. Mjamuona alivyokaa kama kajaza mafenesi kule nyuma. Naomba niende samani eh.
Hemedi, umekuwa kama ni mtu faith sana kwa mwanamke wako.
Yeah, mimi sina dem sasa hivi.
Una mwanamke, uko single.
Eh, niko single.
Jana ilikuwa siku yako, siku ya watu single duniani.
Eh, siku yangu yani. Oh yeah, basi jana ilikuwa siku yangu ya.
Ulisherehekea aje?
Yeah, mimi nilikuwa ghetto tu. Yaani nimechill nini, si unajua ududu.
Mananasi mengi.
Mananasi mengi ya.
Okay.
Yeah, nilikuwa ghetto tu.
Ikitokea Lulu amekubaliana kuishi na yeye kimahusiano, utaishi naye?
Ah, siwezi. Sasa umeone mjomba kashatengenezwa yule, watoto kibao magetini wamejaa, wana nyama zao. Ukiishika kweli nyama kweli. Mimi nikashike maboko.
Kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya pekee kukutana nanyi mchana wa leo. Tuna furaha kubwa, mmekuwa mkitusupport mara kwa mara, lakini kubwa ambalo limetuleta leo kama mnavyoona bango kubwa hapo nyuma, najua mnajiuliza nini kinachoendelea, lakini mkiangalia pia listi iliyoko hapo hapa mbele ni kwa ukubwa zaidi ni kwamba leo na furaha kubwa ya kusema kwamba kile kiu cha wateja wetu walikuwa wanatamani kuona, kusikia, leo rasmi tunawaambia kwamba inapatikana kupitia Star Times. Kabla ya kwenda kuongea,
Habari za mchana kwa mara nyingine. Labda nielezee kwa ufupi, Nice to Meet You ni tamthilia ya Kitanzania yenye maudhui ya Kiafrika zaidi, kwa sababu ni tamthilia ambayo inahusisha mapenzi kidogo, inahusisha mambo ya dini na dini zote mbili bila kubagua, lakini ni tamthilia ambayo inaonyesha maisha ya vijana kwa 90%. So Nice to Meet You ni tamthilia bora na ni nzuri. So labda ningewaomba Watanzania tuungane kwa pamoja kwenda kushiriki kuitazama na kuifuatilia. Hiyo ni kwa ufupi tu, ni series ambayo inahusiana na maisha, mapenzi na dini zote mbili. Labda hiyo ni kwa ufupi tu.
basi asante. Kwa hiyo mi naomba.
Mi naitwa Koja Kichilo. Katika tamthilia ya Nice to Meet You nimecheza kama Mr. Richard. Yep.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.